Wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule,
Kibao hiki kinazua kumbukumbu za miaka ya 80 ambapo kilivuma sana hewani.
Za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa.
Na japo kimeweza kuimbwa tena na wasanii wengine, wimbo huu ulitungwa na kuimbwa na Habel Kifoto ambaye taaluma yake ya muziki ilianza mapema miaka ya 60.
Za kwenda shule.
Kifoto atakumbukwa kwa kuwa mwanzilishi na kiongozi wa bendi ya Maroon Commandos. Aidha ndiye mtunzi na mwimbaji wa wimbo wa Charonyi ni Wasi ambao uko katika lugha ya Kitaita. Kifoto alizaliwa katika kaunti ya Taita Taveta na alikuwa nyota katika uchezaji wa ala ya bass guitar na solo guitar pamoja na uimbaji. Mziki ambao kizazi cha sasa huenda kisiufahamu vyema, kwani ujumbe na mtindo wake wa utunzi ulikuwa tofauti. Aidha, mchango wake katika fani ya muziki haukuwa tu kwenye utunzi na uimbaji, bali pia alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa chama cha kusimamia maslahi ya wasanii nchini, yani Music Copyright Society of Kenya.
Kama ningelikuwa mwanamuziki mimi ningelijifunza sana kutokana na utunzi na vile vile uimbaji na mipangilio ya muziki.
Uvivu ndiyo adui wa ujenzi wa taifa.
Bila shaka ni msanii ambaye atakumbukwa sio tu katika fani ya muziki wa kale, bali pia wa sasa. Janet Chapia, makala ya Miondoko.
Tujenge taifa.